Zimenata. Hebu toboa siri kwanza kwa kabla upululu.
Zimenata kweli.
Mimi ni mzee wa rodi matatu hiyo. Mdosi nilikuwa na gari yake naitwa Kamau. Kamau alipatia gari hata sikuwa ilitokea hapa tu Runguru, gari kachapea mguu ya kwanza hapo. Rugana akakusia hivyo, nilipita na fujo na kupiga mavibare.
Ala, mzee Kamau akakupiga
Ala,
Na ni mbele ya abiria tu.
mavibari.
Jamaa akanichangamkia. Mimi hata niliamua mimi nimshughulikie kivyangu sasa.
Ulimshughulikiaje kivyako?
Mimi niliamua tu nimwende machini awaba tu.
Ulimwendea kwa mchawi?
Eh.
Ala.
Ngoja, uliendea mdosi wako kwa mchawi,
Utosi iliishia hapo juu.
na sasa mdosi wako
Ni mimi mwenyewe tu ikitoka hivyo ni mimi niliamsha ikiwa mpya.
na saa hii mdosi wako aje? Uchawi inafanya kazi?
Na zake zote tatu zimesimama.
So ile vile ulienda kwa mchawi, ulimwambia mroge aje?
Binti na finance yake.
Ah.
Ah, finance. Kumbe mtu anaweza rogwa, ukipata pesa hujui zinaenda wapi.
Ya na magari zote zitasimama, kila moja ikiamka tu jioni inaitisha tu matea nini nini.
Sasa hata nikuulize, hii urogi ama hii kumroga, umemroga for how long?
Rila hili eh, ni yeye anitafute sasa.
Ala.
Ngoja sasa
Na uelewe pale kwanza, jua bila chochote alikuwa ananidai mpaka TLB nilikuwa nisha
So
sasa huyu mdosi wako ati akutafute, atajuaji sasa ni uko wapi?
kuna namba yangu, na kama alidelete anajua mahali anafaa nitoe.
ni nani alikupeleka kwake ukajua?
Haziwezi kosa kujua hiyo watu wa area venye wako.
Ah, ah, sasa sisi hatujui,
Ah, sasa sisi hatuna.
Mimi ni mzee wa maachana, shughuli zote za pale Kitui na Makueni zote nazielewa.
wachia hapa. Ah,
Shughuli mob ni ya Kitui.
ala, Kitui ndio mama yao.
Kuna wakanga moto.
Ikukost do ngapi kutafuta huyo mganga kumlipa?
Ramli peke yake ilikuwa ni 77 bob.
Do ngapi?
77 bob.
Ya hiyo ni ya ramli peke yake.
So vile alipata ni ukweli, alikucharge pesa ngapi?
Ni cha 777.
Ala.
Ala, consultation ni 77 bob.
Eh.
Alafu matibabu ni 777. Haya, tobolea Kamau.
Kama anakuambia mahali ulipo hapo tu Mountain View. Itabidi utafute uamshe gari zako.